Mtoto wako amekuharibikia mzazi, hakuna anayependa kuharibikiwa. Umezaa kwa tabu, umelea kwa tabu, halafu mtoto anafika shabab miaka 18, 20, anakwenda njia iliyokuwa mbaya. Sababu ni nani? Si dunia wala si wewe, lakini marafiki mabaya alowatafuta mwanao, amekwenda ameingia fisitin dahia, kwenye mabaya. Umeipata habari, kuna wazazi hapa sijui, lakini huko ntokako watoto wao wakiwaharibikia kama hivyo, wanawasafirisha miji ya kizungu huko, wakatokomea wakafle mbali, kwa sababu wanaogopa aibu. Tusiogope aibu. Huu ni mtihani Allah kanipa, kama alivyonipa yule mzuri akanipa na huyu, wote ni watoto wangu. Nataka vipi ni walee watoto hawa? Mimi kama mama na yule kama baba, tushirikiane kwa ule mtihani wetu. Kuna watu wana watoto wao ni wagonjwa wa akili, wanawafungia ndani ya vyumba, hawawatoi nje. Hana haki ya kuona dunia huyu. Tuna wheelchairs, ikiwa huwezi kumbeba ni mkubwa. Hatuoni wazungu ambao tunasema tunawapenda, kila kitu kizunguzungu kizunguzungu. Wazungu hawaweki muawak handicap watoto wao majumbani. Ukienda garden utawakuta, ukienda wapi utawakuta. Wanataka kuona dunia na wao. Tuna wazee wamefika age ya kuwa hawawezi tena kutembea. Sio mfungie ndani ya nyumba, huu ni mtihani, majaribio. Alikulea wewe, alikuwa na nguvu zake. Leo nguvu imekwisha, wewe umlee. Mchukue mamako ukaenda shopping, kuna ubaya gani? Wheelchair iko, msukume mamako uende naye na yeye aone mama unataka nini, achague mwenyewe. Majaribio. Kwenye mali tumepewa mali, utasema mali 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 yangu. Nani alikuja na utajiri? Sote tunakuja ni maskini, ila tuna utajiri mmoja, utajiri wa iman. Tunazo iman tukizaliwa, wapenzi. Lakini mimi na wewe kila tukikua, ya ama tunazidisha imani zetu, ya ama tunaziangusha chini. Wewe mwenyewe unavyofanya ndio maisha yako, na unachofanya unakwenda kukikuta kikubwa kidogo, kizuri kibaya, kama tudin tudan. Tusiogope mitihani wapenzi. Leo imefika hali mwanamke anakwambia mume wangu ananitesa mpaka nimepata madepression. Uislamu hauna maradhi yanaitwa depression. Haya ni maradhi ya kizungu. Wala hala nafsia sio depression. Hala nafsia kwa kuwa part of your brain haifanyi kazi vizuri. Lakini depression ambayo wewe unaipata, unajiona unafanya vitu mkali, husikilizani, huna raha, hulali, kuna sababu. Mimi leo nikakupikia biriani nikakuletea, utapata depression kweli? Hata mume wako ametoka akirudi akakuletea maua tu, utapata depression? Lakini tukikerana ndio depression yaja. Na kwa nini mimi nichukue makero ya mtu niyajaze ndani ya moyo wangu nikose raha? Depression hakuna maana. Allah anasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, mkumbuke Allah saa yote, not wakati maalumu. Mimi nitakuswali, taomba mimi mpaka kesho. Mi Ramadhani nitamaliza juzu sijui ngapi, mi nenda alhaji sijui nitafanya. Ibada ya Uislamu haifanyi kwa wakati maalumu ila zile ibadati zilizowekwa. Sala kwa wakati wake, Ramadhani kwa wakati wake, haji kwa wakati wake, zaka kwa wakati wake, lakini sadakat all the time. Umetoa asubuhi, toa mchana, toa jioni. Kila ukitoa zaidi unapanda daraja, na kila ukitoa zaidi zaidi unakingwa na mambo mabaya. Kwa hivyo sisi leo tumemweka Mwenyezi Mungu when I need you. Adhkar zinaondoa depression, hupati aslan depression. Hata upitie mashakil gani, ukimweka Allah mwanzo, Allah anasema dhikran dhikran kathiran, antuwekea namba. Fanya dhikr mara 10, fanya dhikr mara 100, someni la ilaha illallah mara 1000. Hakuweka hizi adad. Ziko vitu vimewekwa kwa adadi yake, kwa namba zake. Lakini aliposema dhikr, dhikran kathira, yani all the time. Mimi na wewe mwanamke tuna, wallahi subhanallah, wanawake Mwenyezi Mungu atuhidi. Maana Allah anasema inna kaidahunna adhim, adhim. Zakiwa mambo yetu yakiwa mazuri mazuri, na ikiwa mabaya Allahu akbar. Mimi na wewe tuweza kujaza makontena na makontena Kabla ya kuondoka duniani kwa adhkari kuliko wanaume, kwa sababu mimi niko nyumbani nikipika bila adhkar, nikisafisha bila adhkar, nikitandika bila adhkar. Tunalalamika waume zetu hawatupendi. Tutumie majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuvute mapenzi. Tuvute mapenzi kwa waume zetu, tuvute mapenzi kwa jamaa na kwa ndugu ya halali. Ya wadud, widda yake ni kushinda mapenzi yoyote. Lakini tunangoja Valentine, mume wangu hatu celebrate, twende tuka celebrate Valentine, imekuhusu nini? Tunangoja anniversary, tunangoja birthday. La, adhkari saa yote. Unaingia nyumbani kwako bidhikr, unatoka bidhikr, unaingia kwenye gari bidhikr. Banat, so ingia ndani ya gari unasukuma msejel, sijui nani anaimba na wewe unaimba naye njia nzima, yatakayokupata tena utalia peke yako. Dhikri inatuzuia mambo mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia masahaba, dhikr ni duka la dawa, saidalia, pharmacy ndio dhikr. Na dhikr inaanza bil Quran. Huwezi kusoma Qurani wanawake kwa time maalumu, lakini kuna adhkari nyingi. Kuna la ilaha illallah, kuna Allahu akbar, subhanallah, subhanallah bihamdi, subhanallah alazim. Nyingi adhkari ziko. Kuna majina ya Allah ni adhkar, unayasoma. Salati ala nabi, salati ibrahimia inakufanyia maajabu, ungekuwa utaweza kuishika mpenzi. Kwa hivyo dhikr kathiran, saa yote we uwe na dhikr mpaka huu ulimi wako, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, uroanishe ulimi wako kama unavoroanisha nguo na maji wataka kuifua. Ulimi wetu usiwe na matusi, usiwe na laana, usiwe na chochote, maana badili ya kuwa ile ibtilai kupatishie thawabu, ibtilai ile utailani. Mimi tu kila siku, Allah mimi tu nafiliwa, Allah mimi tu naumwa, Allah mimi tu maskini. Unamshtaki Allah? La. Tuzidishe adhkar tusipate maradhi ya depression. Tuzidishe adhkari tupate kujitibu wenyewe kabla hatujafika hospitali. Tumefundishwa yote wapenzi, ibtilaat, kichwa kitakuuma ni ibtilaa min Allah. Labda uko mbali, labda uko karibu, kuna asbabu nyingi hatuwezi kuzungumza hapa leo. Unaumwa na kichwa hakisikii dawa. Dawa tunayo sisi Waislamu, kitabu chetu dawa. Kitabu chetu dawa, lakini hatukichukulii hivyo, tunawachia waganga wakitumie kwa uchawi. Shika kichwa chako, soma surati al-Fatiha 7 marat, uone kama kichwa kile hakitaondoka. Na kama hakiondoki, wewe mwenyewe hukusoma, lakini ulisema nini? Basi ngoja nijaribu leo. Abla akasema basi ngoja nijaribu, hakipoi, kitazidi. Sallu ala nabi.